Habari, karibu Suitland Channel inayokuletea mafunzo ya ushonaji nguo aina zote. Kipindi kilichoisha tulijifunza kushona suruali. Tuliishia kwenye kutoboa mifuko ambapo leo tutaendelea. Vitambaa vyetu vya mbele na nyuma kama hivi. Tukatoboa, tukaweka mifuko, tukatoboa mifuko ya nyuma, tukaweka fries. Sasa hatua inayofuata ni kunyosha. Kipengele muhimu kabisa kwenye kushona ni kunyosha nguo. Sasa fundi unapokuwa unanyosha, hakikisha unanyosha katika mtiririko huu. Kwanza anza nyosha hivi, unanyosha, unanyosha hivi, afu baadaye utapasua. Kwa hiyo twende tuone unachotakiwa kufanya. Kwa hiyo utakuwa na mto wako kama hivi. Utakuwa na mto wako kama hivi. Unanyosha namna hii. Matumizi ya pasi baridi pia ni muhimu. Haya ndio matumizi sahihi. Kwa hiyo utanyosha. Kama wewe ni fundi utaelewa ninachokifanya hapa. Lakini kama ni beginner, angalia tu ninachokifanya, hicho ndo unachopaswa kufanya. Kwa hiyo utanyosha namna hiyo. Kwa hiyo unanyosha namna hiyo. Hakikisha pasi yako ina moto mzuri kabisa ambao utakurahisishia kunyosha nguo. Utanyosha, utanyosha. Ukishamaliza kunyosha hivyo, kwa hiyo utapasua namna hii. Kumbuka hapa ni Suitland Channel, mabingwa wa ufundishaji kabisa wa nguo aina zote, na leo tunajifunza suruali. Twende na mimi, usisahau kusubscribe, like na comment na kushare pia kwa marafiki, maana vitu vizuri lazima unachukua na wenzako pia wana. Kwa fundi, angalia anachokifanya hapa vizuri kabisa. Kwenye pasi kama hivi ni sehemu muhimu sana ambayo nguo yako inaanza kutoa taswira sasa ya nini unachokifanya. Unapokuwa unanyosha hivi, hii ndio finishing, yani nguo ni pasi. Hakikisha unaweza kunyosha nguo mpaka mteja wako anasema wewe hii nguo hujashona, nimeenda kutafuta sehemu tu kaniletea. Kwa hiyo mifuko pia lazima uinyoshe. Umeona? Sehemu ya fries pia lazima upanyoshe. Kwa hiyo unachokifanya, hakikisha ndicho unachokifanya kama unataka kutengeneza kazi iliyo bora. Yaani unajua mafundi ni wengi sana. Ili wewe fundi unayojifunza kupitia Suitland Channel uwe bora kuliko hao, hakikisha unafuata step by step vitu tunavyofanya hapa. Hivi vitakuongezea kitu kwenye career yako ya ufundi. Hatimaye na wewe utakuwa miongoni mwa mafundi bora kabisa Tanzania. Kama unabishi, tembelea ukurasa wetu wa Instagram pale Imani Casual, utaona kazi ambazo tunatengeneza. Hapo ndo utakapogundua kumbe inatakiwa kustiki na hawa Suitland ili nitengeneze vitu vizuri. Hatubahatishi.
Kwa hiyo ukishamaliza kunyosha, yani kupasua hii nguo yako, utaigeuza sasa, utaanza kusawazisha kwenye mifuko yako vizuri kabisa. Umeona nguo yako taswira imeshaanza kuja. Kwa hiyo utasawazisha namna hiyo. Kama una pasi yako ambayo ni nzuri kama hii ya kwangu, ni unaweza kutumia kitambaa, lakini pia usitumie. Lakini kuna wengine wanatumia zile pasi za Philips, zinapausha, zinakuwa hazina mvuke vizuri. Kwa hiyo hakikisha unavonyosha kitambaa ni muhimu sana kutumia kwa juu. Lakini hii kwa ajili ya suruali na hii ni kwa ajili ya nature ya kitambaa. Ukiona nature ya kitambaa chako ukinyosha inapauka, kwa hiyo jitahidi weka kitambaa kwa juu ili usije ukapausha. Pasi yangu ninaiamini, hainipaushi kama unavyoona kabisa, haitengenezi ming'ao. Kwa hiyo usiogope, tumia kitambaa chako vizuri ili mambo yaendelee. Tunapomaliza kunyosha kama hivi, kinachofuata tunaweka belt looks. Tunamaliza suruali yetu, tunarudi tena tunainyosha tayari kwa kuvaliwa. Endelea kuwa nasi hapa ni Suitland Channel. Sasa tukimaliza kunyosha hivi, tutagundisha ile belt ya ndani. Kama nilivyowaambia, suruali yoyote ile yenye mistari, vitambaa vinaenda hivi, lakini belt lazima iende, yani isifate sawa na kitambaa, lazima iwe ikinzane mistari. Kwa hiyo tunaigundisha namna hii. Belt zetu ni hizi tayari zishaandaliwa, tunagundisha namna hii. Kwa hiyo kama uliangalia mwanzo wakati tunatambulisha vifaa ambavyo tunatakiwa kuwa navyo wakati tunashona suruali, moja ya kifaa ambacho tulikidiscuss ni canvas belt. Sasa hii canvas belt matumizi yake ndo haya sasa. Unaona tayari tushatengeneza inchi moja na robo, inchi moja na robo kwa urefu wa kiuno chetu, tayari tunakuja tunagundisha hapa. Kwa hiyo kama hukuangalia, na kusihi angalia hapo nyuma, nishaweka link description hapo ambayo itakupeleka moja kwa moja kuangalia mafunzo ambapo tulianzia kabisa. Tulitaja vifaa ambavyo unatakiwa kuwa navyo. Kwa moja wapo ndo hii canvas belt, na matumizi yake canvas belt ndo haya, unaona kabisa. Unaona kabisa kazi ya hii canvas belt. Kwa hiyo kama una pasi nzuri kama hii, unajidai tu, lakini hata kama huna pasi nzuri kama hii, hakikisha tu hii canvas belt imeshika. Ikishika inakurahisishia pia unapoenda kuiweka kwenye nguo, belt yako inakuwa imenyoka, yani belt inakuwa haijapinda pinda, yani unaelewa. Kwa hiyo ukimaliza hapo utakata namna hii, utakata namna hii. Lakini pia wakati tunazungumza kwenye vifaa tulizungumzia mkasi mkali. Unaona unavyonirahisishia kazi. Ukiwa na mkasi wako mkali unakurahisishia kazi. Kwa hiyo unakuta una mkasi, fundi kama fundi lazima uwe smart. Usiwe na mkasi ambao kwanza utakuweka masugu. Unaona mimi sina sugu kwa sababu natumia vitu vikali. Sasa wewe unatumia mkasi ambao da wewe mwenyewe yani kukata mpaka unajihurumia. Kwa hiyo lazima uwe smart. Ukimaliza kukata kama hivi, unakunja upande mmoja namna hii, unakunja upande mmoja namna hii, namna hii. Kwa hiyo belt yako unaona kwanza kabla hujaiweka tayari ishanyoka. Kwa hiyo unapoenda kuiweka utashona humu. Utashona humu, baadaye itakuja kukaa hivi. Umeona? Kwa hiyo endelea kuwa nami, utajua namna ambavyo tunatakiwa kufanya hivi vitu. Hivi vitu sio miujiza, hivi vitu na wewe utaelewa. Kwa hiyo nakusihi kabisa usitoke.
Kwenye channel yetu ya Suitland. Nakusihi kabisa kaa, ikiwezekana waite na marafiki mje mdiscuss, muache comment hapo, mlike. Nyie ni ndugu zetu kabisa katika ufundi. Kwa hiyo ukimaliza kutengeneza belt zako mbili, lazima ziwe mbili actually. Kwa hiyo ukimaliza kutengeneza belt zako mbili, kipengele kinachofuata ni looks. Umeona? Looks unakuwa umeshona namna hii kidogo. Kwa hiyo na yenyewe unainyosha, unaigeuza, unainyosha namna hii, unaigeuza namna hii. Ukishamaliza unaitumbua. Oh, fundi Obadia, nipe spoke ya kutumbulia hapo. Ukishamaliza nimeomba spoke hapa, utaona namna gani ambayo unaitengeneza vizuri hivyo. Kwa hiyo ukishamaliza unaigeuza hivi. Unaigeuza looks zako lazima ziwe smart. So unatengeneza maluksi hayo mapana. Unajua zamani watu wanatengeneza maluksi mapana alafu anavaa kanda lake lile lenye marebo lile, yani unaona mpaka mtu kimuona amepiga mwasi kitoko pale kwa mbele unashangaa kabisa. Kwa hiyo sisi tunatengeneza viluksi ambavyo ni smart vidogo ambavyo vinakutengenezea nguo yako haiboi hata kuitazama, unajua. Yaani ukiona unatengeneza kitu chochote unakuwa unakitazama mara mbili mara mbili, ujue hicho kitu umeumiza. Sio unatengeneza kitu wewe mwenyewe yani hata kukitazama unakiogopa, ujue kabisa hapo hujafanya kazi iliyo nzuri. Kwa hiyo ukishamaliza hapo utainyosha ruksi yako ili inyoke. Yaani ufundi ni finishing. Ufundi ni finishing nzuri, uweze kunyosha uzi, uweze kunyosha nguo, uweze kufuata hatua zote, lakini pia uweze kumpima mteja wako vipimo sahihi, kwa sababu mteja wako asipokuwa na vipimo sahihi unaweza ukashangaa umeshona nguo ambayo sio yake. Nguo umeshona vizuri, lakini akija kuivaa hivi anaona umemtengenezea mtu mwingine. Kwa hiyo jitahidi sana uive kwenye hivyo vitu. Kwa hiyo hizi ni ruksi zetu, kwa hiyo tutazikata kwa mtindo ambao tutaiweka pale kwenye belt. Kwa hiyo twende tukaendelee kushona suruali yetu. Kumbuka hapa ni Suitland Channel, tukitoka mezani tunaenda kushona. Tutaenda nami hatua kwa hatua mpaka mwisho.